Yaani unajua nakumbuka zamani Msamba ulikuwa ni mtu ambaye vibe fulani muda wote ekaeka, lakini sasa hizi umepoa vibaya mno. Shida nini?
Wakati hubadilika.
Ila tuachane na haya sasa nikwambie. Msamba ndio yule yule tu.
Labda.
Nataka nikupeleke nyumbani nikakupikie chakula kizuri kile unachokipendaga kile. Yaani kizuri. Nitakupikia.
Hapana bwana, mimi naona kama nitakusumbua. Pia asante kwa kujali.
We dada, yaani hadi sasa hivi chumbani kwangu hujafanya usafi? Yaani ndo kwanza unalipua lipua tu hapa asubuhi, ndo kwanza uko sebuleni. Chumbani alifanya nani usafi?
Samahani madam, ndio nilikuwa namalizia hapa kufanya usafi nje chumbani.
Hiyo sio sababu. Na umeamka saa ngapi leo?
Ni kweli madam, leo nimechelewa kuamka kidogo.
Haujui muda wako kuamka eh? Mimi niamke kabla yako nikufanyie usafi. Hmm? Nani bosi hapo? Katika yangu mimi na wewe. Yaani unatakiwa saa 12 ushaamka na kazi zote umeshafanya. Chumba changu hakijafagiliwa wala hakijadekiwa wala kitanda hakijatandikwa. Hmm? Sasa hivi unajiweza?
Habari za asubuhi.
Salama.
Shida nini? Mbona makelele makelele asubuhi yote?
Shikamoo bosi.
Ah.
Muulize dada.
Shida nini?
Hakuna shida bosi.
Mke wangu Maila, ukitaka kumwelekeza mtu mwelekeze kwa utaratibu, si kumfokea hivyo.
Lazima kila siku mimi ndo mbaya. Kila siku mume wangu una kazi ya kumtetea dada.
Hapana, nyumba inahitaji amani zaidi. Kuwa na amani.
Mkuu.
Yes.
Inaonekana Maila alikuwa maarufu sana siku hizi mtandaoni.
Yeah. Ni kwa kuwa anajituma sana katika mitandao, anaposti sana, ndio maana maarufu.
Ni kweli, ila kuna kitu kama kijakaa sawa hivi.
Kipi?
Inaonekana Maila anatumia muda mwingi sana mitandaoni kuliko hata kwenye familia yake.
Marekani kila mtu ana vipaumbele vyake bwana.
Lakini mume wake anaonekana kuwa ni mtulivu sana.
Unajua nini? Msamba ni mtu wa tofauti sana na ni mpole, huwa hapendi maneno mengi.
Mkuu, inaonekana unajua zaidi Maila kuliko sisi wote humu ndani.
Ni kweli Maila ni mtu ninayemfahamu sana na tumepitia mambo mengi sana hasa ya kikazi, ndio maana anamfahamu na yeye ananifahamu. Kwa hiyo mimi bado sijaona tatizo hapo.
Sawa, ila huo ukaribu wenu watu wanaofikiria wasije kufikiria vibaya.
Unafikiria watu watakuwazia vibaya? Sikiliza, cha muhimu ni kujua tu mipaka yako ya kazi, unafanya kitu gani na mwisho wako ni wapi. Hilo tu, hakuna kingine.
Sawa boss.
Kaa tu. Unaandaa nini? Wapi nanukia vizuri hivyo?
Naandaa juisi ya embe na nanasi bosi.
Vizuri sana. Maisha hapo unayonaje?
Safi tu. Mungu anasaidia.
Ukiwa na changamoto yote usisite kuniambia, sawa?
Sawa bosi, asante.
Saa 2 tuko live.
Siyataki mapenzi, siyataki tena mapenzi, nimekoma haya mapenzi, siyataki.
Mwanangu. Kwa mmoja anaitwa Lee. Oya, hiyo live chat ina watoto kibao.
Wewe tena mzamadeni.
Wasikwambie. Oya, nikwambie kitu. Kwa mtu mmoja yuko Mtwara anaitwa Mwanafa.
Eh. Mm.
Oya, achana naye kabisa. Nakwambia sasa yote tisa. Kuna mwingine sasa yuko hapo Kimara hapo.
Mm.
Yule nani huyo?
Eh.
Huyo anaitwa Angela. Oya bobu.
Eh.
Hiyo TikTok au ma TikTok au humo. Hii kwanza full kukesha. Mwanzo mwenga mpaka saa 11 ndo nalala. Hamna yani humo.
Shaanza tena.
Ii, hataki. Sasa kwa mtu mmoja yuko Mtwara huyo anaitwa Mwanafa.
Amaila. Halo.
Beni,
Mambo?
poa.
Niambie.
Mbona ulikuwa busy?
Ah, kidogo tu.
Nilikuwa nataka tu kushukuru.
Ah, yaani leo ndo umekumbuka kushukuru?
Kuna watu wanaingia kwenye maisha ya watu na kuondoka.
Mm.
Wewe umekuwa mtu wa tofauti sana.
Ah, mbona maneno mazito hivi?
Ni ukweli, nimejifunza mengi kupitia wewe.
Mm. Usijali basi, ni kawaida tu hiyo.
Nitakupigia tena baadaye.
Okay, poa.
Inaonekana kuheshimu sana wewe.
Achana nao, tuendelee na mambo yetu. Ehe, ikawaje kwa hiyo?
Oya, sasa basi.
Mhm.
Mwezi nataka nitoke nini nikadumbukie. Yaani ile live hiyo mpaka saa 11 tu anakesha walali.
Wewe ndio maana unachelewa kufika kazini eh?
Wewe acha mambo yako. Oya watoto.
Eh.
Esther,
Abe bosi.
keti hapo tuzungumze. Maisha hapa nyumbani kwa sasa unayonaje?
Ah, ni vizuri tu, Mungu ni mwema anasaidia.
Vizuri. Mimi na mke wangu Maila, kama kuna sehemu ambayo tunakosea, tunaomba tusamehe kwa hilo.
Hakuna shida, kila familia ina changamoto. Kwa hiyo kuhusu mambo haya hakuna shida.
Kubwa tuheshimiane.
Sawa, nimekuelewa bosi. Naweza nikaenda.
Bila shaka.
Oh.
Oho.
Karibu bwana.
Oya, hii nyumba ya kwako au ya nani?
Mbona?
Tazama nguo. Vitu vimekaa shabaga. Vitu umetupa ovyo.
Ah. Wewe nilikuwa niko busy sana ndugu yangu.
Wewe dakika 20 zinakushinda za kufanya usafi kweli? Usafi ni muhimu bwana. Cheki nguvu tupatupe.
Basi mzee. Itafanya.
Unatakiwa ufanye isije watu nje wakakutunga jina kwao nje msafi ndani mchafu. Bwana mimi nyumbani msafi na niko single kama wewe.
Ndugu yangu basi nitafanya kaka. Ishakuwa ajenda sasa hivi.
Ah, sio ajenda. Utakuwa mwanaume msafi bwana.
Ishakuwa ajenda sasa, ishakuwa ajenda. Sio nao wao bwana. Sio nao. Karibu.
Asante. Ah, maisha ya usingo bwana. Hayafai kabisa. Karibu.
Asante.
Nimeona content zako.
Na tatizo gani?
Unachokifanya sio kibaya, ila zaidi ongeza ubunifu.
Sawa, nitajitahidi kwa hilo.
Unatakiwa uongeze uhalisia. Unajua sasa hivi watu wanahitaji kitu kipya. Na ukifanya hivi, ulimwengu wako wako.
Na ukifanya hivyo hata kampuni kubwa zitaleta zenyewe.
Kabisa. Yaani ulize Marekani hapa. Yaani anafuatilia watu huko, ananikuja kuniambia vitu vipya kabisa.
Sawa, usijali, nitajitahidi kwa hilo.
Haya.
Yaani muda mrefu Msamba sijakuona. Hivi upo kweli?
Nipo.
Mbona unaonekana hivyo kama una mawazo mengi, yani mtu kama uko sawa?
Mariam, maisha yana changamoto zake.
Wewe tena na changamoto. Ila mimi ninachokumbuka Msamba kipindi kile nilikuwa ni mtu wa furaha, vibe tu naenda ukuta. Lakini saa hizi yaani umepoa, yani shida nini?
Maisha tu. Maisha yanabadilika.
Ila tuachane na haya sasa, nikwambie. Msamba ndio yule yule tu.
Ni kweli.
Kwa hiyo hapa jambo moja, tena nyumbani nitakupikia chakula kizuri unachokipenda.
Naona kama nitakusumbua tu. Pia asante kwa kujali.
Umeanza na wewe. Unisumbua nini sasa? Mimi na wewe si marafiki toka zamani. Eh? Tunasumbua na kitu gani?
Ah, sawa.
Umekubali? Karibu.
Asante.
Hivi bado unapenda juisi ukweli?
Bado unakumbuka tu.
Kuna vitu ambavyo siwezi kusahau.
Ila
Msamba, mbona unaonekana kama kuna kitu kinakusumbua au uko sawa?
Ni maisha tu.
Nakumbuka zamani chochote kinachokusumbua lazima uniambie.
Haifai, unanijua sana eh?
Hapana, Msamba ni yule yule tu.
Hivi kuna siku ulifikiria nitakusahau?
Alafu.
Oh. Anita. Poa. Esther, sijaadimika bana, niko. Poa mzima. Latifa. Mbona silingi? Esther, nataka kuja kwangu. Karibu. Usijali shoga yangu, tutatoka. Ni kwangu. Ah. Leo saa 2 niwapandishe jamani. Wow. Asante. Nakupenda pia. Hapana, soka sina muda na muda. Karibu. Ah, ni kwangu, karibu. One minute nitarudia. Mbona leo mume wangu hadi sasa hivi hajarudi? Ah, shida nini? Sijui nimpigie. Mbona simu inakata na sio kawaida yake?
Damaira,
Abe,
chakula tayari, nikuletee?
Sijisikii kula.
Lakini dada, hujala toka asubuhi.
Sijisikii kula. Nahisi tumeelewana. Unaweza kuondoka.
Hey guys, tap tap screen wapandishe. Tap tap basi wapandishe. One minute jamani, tarudia.
Babangu alikuwa msanii mkubwa sana, ila msanii inabidi awe na hisia. Sasa kushuti hapa, tafuta hisia kwanza ya huzuni. Kwa msanii kwanza huzuni na kwaje? Nianze kushuti kwanza nijue. Hapo ndo anaambia stand by. Okay, naanza. Mke wangu, nimekupa kila kitu, kila kitu nimekupatia. Umekosa, ninakupenda lakini kufanya nini?
Fanye nini mimi kama kweli mimi nakupenda? Basi nijue, mimi nielewe mimi nimekosea nini? Hapana. Hii bado haijakaa sawa, bado. Inabidi niongeze hisia, inabidi niongeze hisia. Okay, ngoja tuweze sasa niwe serious. Rudi kwa serious sawa. Serious, serious kichwa. Kichwa. Haya, naanza. Kashuti sasa. Mke wangu. Nakupenda. Lakini nimekufanyia. Kwa nini umeniacha? Nimekupa kila kitu. Kila kitu nimekupatia. Sasa hii imeitika. Hii sasa unyama. Sasa hii naenda kuiposti TikTok nzima, wanakuwa wanaelewa, lazima waelewe.
Siyataki mapenzi, siyataki tena mapenzi, nimekoma haya mapenzi, siyataki. Nimesikia eti umepata mwingine sawa.